Sasa watu wengi wamekuwa wakimfuatilia Gigy Money na anaonekana kuwa ni mtu ambaye huwa anasimamia kile ambacho yeye anakuwa anakiamini, aidha kuzungumza aidha kwa kuandika. Sasa imekuwa ni jambo adimu sana kumuona Gigy Money akija hadharani na kukiri kwamba kuna sehemu yeye alikosea, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi na kimewavutia watu wengi pia. Wengi wamempongeza kwa jinsi ambavyo yeye amefanya. Sasa Gigy Money yeye amemuomba msamaha na Zuchu kupitia na ujumbe mrefu uliojaa hisia na akieleza majuto yake kwa aliyotokea na kati yao. Katika ujumbe huo Gigy Money ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, kwanza aliambatanisha na video ambayo ilikuwa inamuonesha na Zuchu pamoja na yeye baada ya Gigy Money kupanda kwenye jukwaa pale na kwenda kumsupport Zuchu wakati akitumbuiza wimbo wake unaoitwa Kwikwi. Sasa katika andiko lake Gigy Money kwenye Instagram pale kupitia Gigy Money OG ameandika, Zuhura Zuchu, natumaini uko salama na unaendelea vizuri. Nimechukua muda kuandika ujumbe huu kwa moyo wa kweli na unyenyekevu. Kwanza kabisa na kushukuru kwa uwepo wako katika maisha yangu. Wakati fulani ulikuwa rafiki, ndugu, mtu muhimu sana kwangu kuliko maneno yanavyoweza na kuelezea. Kuna wakati nilikosea, si kwa makusudi ya kukuumiza wewe wala kupunguza thamani ya uhusiano wetu, bali kama binadamu nilipitia udhaifu wangu. Ninajua kila kitu kina sababu yake na maisha yana vipindi vyake. Kama kuna sehemu nilikuumiza au kukufanya ujisikie vibaya, naomba unisamehe kwa dhati kabisa, sio kwa dhati kabisa. Siombi ili nirudishe yaliyopita kwa lazima, bali nataka moyo wangu uwe safi mbele yako na mbele ya Mungu. Nakutakia mema yote maisha na maishani mwako. Uendelee kung'aa, uendelee kuwa na upendo na amani kama ulivyo kuwa moyo wako ulivyokuwa mkubwa. Asante kwa kunifundisha upendo, uvumilivu na uelewa. Nitaendelea kuheshimu kila kilichopita kati yetu bila chuki wala lawama. Wewe si tu jina katika maisha yangu. Ulikuwa zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu, zaidi ya mtu wa kawaida. Ulikuwa sehemu ya amani yangu, mtu ambaye moyo wangu ulikuwa una kupumua bila kujilazimisha. Kuna upendo ambao hauhitaji kelele. Wetu ulikuwa wa aina hiyo. Na leo najikuta nikiwa na mzigo wa hisia ambazo sijawahi kuzielewa vizuri. Najua kuna wakati nilikosea, si kwa kudharau wala kukupunguza thamani, bali kwa ubinadamu wangu na hali za maisha. Lakini ukweli unabaki kuwa mmoja. Hukuwahi kuwa wa kawaida kwangu. Kama kuna sehemu nilikuumiza, naomba unisamehe kwa moyo wangu wote. Si kwa sababu nataka kurudisha yaliyopita kwa nguvu, bali kwa sababu sitaki kubeba kivuli cha maumivu kati yetu. Moyo wangu bado unakukumbuka kwa namna ambayo maneno hayawezi kufafanua. Kuna sehemu yangu ilibadilishwa na uwepo wako, na hiyo haiwezi kufutika kirahisi. Nimekutakia amani, mafanikio na upendo wa kweli maishani mwako, na kama hutaendelea pamoja kama tulivyowahi kuwa, basi naomba angalau tubaki na heshima ya yale ya kweli yaliyowahi kuwepo. Ulikuwa mtu wangu wa tofauti, na hilo halitabadilika ndani yangu. Kwa hisia za kweli, mimi ni yule binti tunayependana sana, na wewe ndio ulikuwa therapist wangu bure. Official Zuchu. So therapist ni mtu ambaye anatoa ushauri kwa mtu mwingine ambaye anapitia changamoto mbalimbali katika maisha ya kila siku. Yes.